Dunia yote, jambo au kitu kimoja ambacho kinaogopwa na kila binadamu au jambo moja ambalo linaogopwa na kila binadamu hapa duniani ni kifo. Kifo, kila mtu hapa duniani anaogopa kifo. Haijalishi uko sehemu gani ya dunia, kila mtu anapowaza kuhusu jambo hili, anapowaza kuhusu kifo, wengine huwa wanatamani sana labda angekuwa labda hata sehemu nyingine tofauti na pale alipo. Kwa mfano kama upo labda tuseme uko Kenya, uko Uganda, uko Tanzania, unaweza kusema bora ningekuwa mataifa ambayo yameendelea. Huko mtu labda hawezi kufa, lakini nikuhakikishie kwamba kila sehemu ya dunia binadamu wanakufa kila siku, na hakuna anayeweza akuzuia kifo kama muda wako umefika. Na kibaya zaidi, watu wanapokufa, unajua huu mwili tulionao tunasema is subject to death. Kwa hiyo hata ufanye nini, fanya ufanyalo, lazima penda usipende, lazima mwili huu lazima utoweke, uondoke hapa duniani. Labda tu siku ile ya mwisho ifike, Yesu arudi, basi na wewe akukute ukiwa hai. Kwa hiyo kibaya kinachoweza kupata ni pale unapokufa kutoka kwenye mwili huu na baadaye ukakutana na kifo kingine, kifo baada ya uzima huu. Pale ndipo kuna shida sana, ndugu yangu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo. Napenda nichukue nafasi kukukaribisha tena kuweza kupokea neno la Mungu tunaokufikishia hapa hapa katika Nuru Duniani au channel hii ya Nuru Duniani. Akumbuka siku zote hatujihubiri sisi wenyewe, bali tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakufikishieni habari njema za ufalme wa Mungu. Tunamtangaza Yesu Kristo. Tunasema siku zote kwamba Yesu peke yake, yeye ndiye nuru ya ulimwengu au nuru ya dunia. Yesu Kristo yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kusema nina Mungu akasema simtaki Yesu. Wewe ni shetani. Haiwezekani ukapata Mungu na ukamkataa Yesu. Njia pekee Mungu aliyoitoa akuweza kuturudisha kwa Baba ni Yesu Kristo. Ni yeye aliyekuja hapa duniani akauvaa mwili wa binadamu, akatufia msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, na hii leo yuko hai. Na ndiyo maana nasema mimi sijihubiri mwenyewe, sitangazi miujiza, sitangazi maji ya upako, sijui vitu gani, haya matakataka yote ambayo huwa mnasikiaga. Unaona watu wengi wameshavurugwa hapa duniani. Ukitizama video nyingi zinazokuwa zinatolewa, unaona watu nasema hivi, hawa watu wana akili hawa? Mpaka unashangaa hawa binadamu, hawa viumbe unashindwa kujua what is going on. Yaani viumbe kama hawa wanaenda kwa mtu huyu, wanaona nayo yafanya ni ya kishetani, ni upumbavu, ni ujinga wa kupindukia, lakini bado wanaenda pale. Na sasa unaweza kujiuliza kwa nini wanaenda kule. Ni kwa sababu ile ile ambayo nimetaja mwanzoni, kwa sababu watu wengi wana hofu, wanaishi kwa hofu sana. Wana hofu nini? Wanaogopa nini? Nimekwambia jambo au kitu kimoja ambacho kinawatia hofu binadamu hapa duniani ni kifo. Kila mtu anaogopa, anasema mimi labda niende kwa nabii nipate maji ya upako, anijilinde, sijui hapa nipatie nini hivi hivi. Ndio maana unaona wanadamu wanakimbilia kwa watu, lakini kwenda huko ndugu yangu, bado kule kule ndio kuna kifo tena kibaya zaidi. Siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao ni wa kukutia moyo wewe, nikuonyeshe kwamba unatakiwa kufanya nini katika wakati kama huu ambao dunia yote tangia uzaliwe, hata na mababu na mababu na mababu na mababu zetu walikuwa wana hofu na jambo hili au wanaogopa kitu hiki kimoja, ni kifo. Sasa ujumbe ambao nakufikishia leo unasema kwamba dunia imeendelea. Sasa watu hakuna kufa tena, yaani hakuna kuona mauti tena, hakuna kuonja mauti. Sasa hivi naona kama teknolojia imeshawapa kibali cha kuishi duniani miaka yako yote. Au nitegee sikio, usianze kukurupuka ukatoka hapa ukasema huyu anahubiri injili ambayo sio ya kweli. Sikiliza vizuri ndugu yangu, maana mimi nakwambia wazi, wewe unaweza kuwa umeketi pale unanisikiliza unasema anatamani sana labda ningekuwa tuseme Ulaya, labda ningekuwa Amerika, labda ningekuwa Canada, ningekuwa Marekani au Australia, labda China ambapo wana teknolojia nyingi sana, labda wangeweza to diagnose ugonjwa nilionao, wangeweza kuchunguza tu, kufanya diagnosis. Wakafanya diagnosis ya ugonjwa nilionao, wakapima, wakafanya vipimo, wakaniweka kwenye mashine ile, wakanizungusha, wakapiga hivi, wakaona kabisa na matibabu nikapata. Hapo sasa ukawa umepata kibali cha kuanza kuendelea kuishi bila shida. Lakini mimi nikuhakikishie kwamba yani hata uwe kwenye nchi gani hapa duniani, uwe kwenye taifa gani, I don't care. Hapa naposema hapa nakwambia, yani ukiwa katika dunia hii, sehemu yoyote ile ya dunia hii, friends, jambo zuri tu wewe unaotakiwa kufanya, jiandae, kama ni kifo, kama ni nini, kama ni kuishi. Hawezi kupingana na kifo ndugu yangu, hakuna anayepinga. Kwa hiyo mimi katika siku ya leo nataka nikuonyeshe kwamba au nikupe tahadhari kwamba usiweke imani yako kwenye mambo ya kibinadamu, mambo ya kidunia hapa. Kuna njia bora kabisa ambayo ukiifuata, njia bora kabisa, nasema hivi, kuna njia bora kabisa kama wewe, endapo wewe njia hii utaifuata, utaikubali, utakidhi vigezo vya njia hii, na kwambia wazi kabisa kwamba hautaweza kufa kamwe. Lakini nitoe tahadhari kwamba our physical body, huu mwili huu, is subject to death. Kwa hiyo no matter what you do, no matter how much you try in this life, lazima mwisho wa siku lazima utaenda kufa. So what I'm trying to say ni kwamba kuna njia moja pekee na ni very simple hii, haina gharama yoyote. Uangalie maajabu. Yaani njia hii ambayo nataka nikuonyeshe haina gharama yoyote. You pay nothing. You pay nothing kabisa kabisa. Asikudanganye mtu. Sio haya mengine unayoyaona ya ujinga ujinga, mnakimbilia kwa manabii. Ho, nunua maji ya upako, wanasema lazima na sisi tuuze. Tuna haki ya kuuza. Vitambaa vya upako sijui nini, haya yote nini na nini. Mimi nasema hii njia ambayo wewe ukifuata unaishi milele, hakuna kifo. Achana mambo ya teknolojia. Nimeanza na neno hili ili kwamba nione wewe ni mtu wa kiteknolojia sana, umeshakuwa wa kidijitali, wa kidigital. Ndio maana nikaanza na neno kama hili. Na ndio maana wakati mwingine ujumbe unaweza kuona kichwa cha ujumbe na kumbe ukiingia ndani unapata mazuri zaidi kuliko kile wewe ambacho ulikuwa unadhania ni kweli. Maana kuna mwingine umekaa hapo ili kwamba tukuletee update ya teknolojia kuhusu binadamu kuishi siku zote hapa duniani. Haiwezekani isipokuwa ukifuata njia hii, na njia hii haina gharama yoyote. Mtazamaji na msikilizaji, usisahau kwamba unaposhare ujumbe huu Mungu atakubariki sana, na wewe utakachokuwa umekifanya kusambaza ujumbe huu. Mimi niseme kwanza, niseme hili hapa, maana watu wengi tunaposema hivyo wanadhani unatafuta umaarufu. Hapana, umaarufu nilionao unatosha. Na yani nikijulikana kwa Yesu, huo ndio umaarufu ambao unapita umaarufu wote duniani. Maana wewe hapo ulikuwa unaanza kuwaza, kumbe jamaa anajulikana sana duniani. Inawezekana hata sijulikani sehemu yoyote ile kwa mtu yoyote. Lakini huyu ambaye ninamtangaza kwako, ambaye yeye ndiye nuru ya dunia hii, Ambaye ni njia na ndiye kweli na ndiye uzima wa milele. Haleluya. Ukishajulikana kwake, hizi taabu za kujihangaisha au nijulikane niwe mhubiri mkubwa, nijulikane Tanzania yote, Kenya yote, Kongo yote, nijue kwamba mimi ni mtenda miujiza, naomba sana, eti Mungu amejibu kwamba wewe ni kwa kuwa umeomba siku 100. I don't know. I don't know. Yaani ukija kunithibitishia kwamba watu wote watumishi ambao tunaona kwenye neno hapa kwamba wao Mungu mpaka atende, walikuwa wanaenda wanapiga magoti wewe acheni kutudanganya. Principle na taratibu na nini za kibinadamu. Kwa hiyo ninaposema kwamba ukisambaza ujumbe huu Mungu atakubariki, na wewe ni kumaanisha kwamba na wewe utakuwa umesaidia kusambaza au kueneza injili kamili ya Kristo. Kumbuka siku zote hapa tunamtangaza Yesu Kristo, na ujumbe ambao nakuletea siku ya leo, pendwa, nataka kukuonyesha ni nini ufanye kwenye maisha haya, nini cha kufanya, nini cha kufanya. Forget about, sahau hii teknolojia dunia imeendelea, watu hakuna hawezi kufa. Hapana, teknolojia haiwezi kukusaidia. Mimi hapa nataka nikuonyeshe yani jambo jepesi la kufanya hapa duniani na wewe ukaishi milele yote. Twende kusoma maandiko matakatifu katika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 tunasoma mstari wa 51. Unasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, amini amini nawaambia, anaamini huyu ni Yesu, anasema mtu yeyote akilitii neno langu hataona mauti milele. Haleluya, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe. Anasema amini amini kwamba kuwa na imani hii hapa. Amesema imani unayotakiwa kuwa nayo ni hii hapa, kwamba ukitii neno lake Yesu. Haleluya. Na ndiyo maana siku zote excuse me, sikuletei maneno yangu. Haleluya. Hapa Yesu ameweka vizuri sana, au maandiko matakatifu yameweka vizuri sana. Anasema amini amini. Waamini nini? Hajasema eti unaniamini mimi. Anasema amini amini nawaambia mtu yeyote. Hajasema mhubiri, hajasema mchungaji, hajasema sijui mtu fulani, hajasema Mnazareti, hajasema ni Muisraeli. Akasema in general, in general. Akasema mtu yeyote. Amesema mtu yeyote. I don't know if you understand this. I don't know. Na sijui kama unanielewa hapa. Amesema amini amini nawaambia mtu yeyote. Kwa hiyo kuwa na imani hii kwamba mtu yeyote, Yesu anakuambia hivi, kuwa na imani ya namna hii kwamba mtu yeyote akilitii neno langu hataona mauti milele. Kwa hiyo hajasema kwamba mtu akienda kanisani hataona mauti milele. Hajasema kwamba mtu akihubiri neno hataona mauti milele. Hajasema kwamba mtu akisoma theolojia hataona mauti milele. Hajasema kwamba mtu akiwa Mpentekoste hataona mauti milele. Hajasema kwamba mtu akiwa Mlutherani hataona mauti milele. Hajasema mtu akinunua vitambaa vya upako hataona mauti milele. Hajasema kwamba mtu akiwa Mroma ni Katoliki hataona mauti milele. Hajasema kwamba mtu akiwa Muislamu hataona mauti milele. Hajasema mtu akiwa muumini wa dini au dhehebu fulani, akiwa wa mtumishi fulani, wa mchungaji fulani, wa askofu fulani. Hajasema mtu akisoma theolojia akawa na digrii zote kwamba hataona mauti milele. Amesema kuwa na imani hii kwamba mtu yeyote akilitii neno la Yesu mwenyewe hataona mauti milele. Sijui unataka niseme nini? It is a very plain, simple and clear, straightforward. Neno zuri kabisa.
Haya mengine mnafanya ni ya kwenu. Hajasema kwamba mtu akiomba sana kwamba hataona mauti milele. Amesema ufanyeje? Amesema ufanye nini? Amesema tutii neno lake Yesu Kristo. Na shida tulionayo hapa duniani, warokore wengi na Wakristo wengi na watu wengi wa dini wa kwenye madhehebu, tatizo wote walio nalo wanatii na kusikia neno la askofu au la nabii huyu, unaona, wala hawaendi kulinganisha analie neno la Yesu Kristo linasemaje. Na mimi huwa nasema siku zote, nawaambieni, lazima maneno haya ninayoyahubiri, injili hii, pima na maandiko matakatifu. Matakatifu mpendwa. Kwa hiyo siku zote tunawaambieni ninyi ni watoto wa nuru, na nuru hiyo hauwezi kuenenda katika nuru kama uko ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo ni nuru ya dunia hii. Kwa hiyo kama wewe au unapenda au ungependa sana kutembea katika nuru, nuru sio kwenda kanisani, nuru sio kutoa sadaka, nuru sio kutoa kikumi. Kutembea katika nuru sio kuimba. Kutembea katika nuru sio kuwa mhubiri kama mimi ninavyohubiri. Kutembea katika nuru yani ni point ambayo iko straightforward. Wewe ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, tii neno lake. Simple as this. Anasema unapata uzima wa milele. Amesema hivyo ndugu yangu, sio maneno yangu. Sasa wewe una hofu, oh, mimi labda tunakufa kwa sababu ni hii na hii, oh, labda sijui na nini, tufanye hivi. Sawa na haya teknolojia kabisa kabisa, Mungu ametupa akili tuzitumie vizuri, sawa, kama tufanye tuwezavyo kama wanadamu, lakini mwisho wa siku hauwezi kukwepa mauti kama hujafanya vile maandiko matakatifu yanasema hapa. Yesu anasema, nisikilizeni, anasema kuwa na imani ya namna hii. Excuse me. Sasa wewe hapo ulipo sijui una imani gani. Amesema hivi, ukilitii neno lake. Hajasema utii maneno ya mchungaji au maneno ya baba yako wa kiroho au maneno yangu. Anasema tii haya maneno ambayo yanakufikia. Je, yanaendana na maneno ya Mungu? Kama ni kweli, basi huyo ni Yesu anaongea na wewe. Tii maneno, tii neno la Yesu Kristo, unaishi milele. Sio utakunywa paracetamol, sijui vinini, acetaminophen, sijui vimadawa vingi sana, au pate sijui chemotherapy, wakufanyie treatment za kila namna. Yaani hiyo haiwezi kuokoa maisha yako ndugu yangu. Suluhisho, solution ndio hii hapa. Tii neno la Yesu Kristo. Ukisoma pia hii hapa hapa katika Yohana Mtakatifu hapa sura ile ya 11 mstari wa 25, Yohana 11:25 mpaka 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, Yesu akamwambia, naona alikuwa anamwambia, anaongea na nani hii, na Martha. Akamwambia hivi Yesu, nasoma sasa 25, akasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Haleluya. Yaani ufufuo ni Yesu, uzima ni Yesu. Haleluya. Akasema yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Haleluya. Kwa hiyo yani kuna siri katika neno la Mungu. Hebu imagine hapo ulipo. Anasema yeye aniaminie. Yaani wewe ukimwamini Yesu, Yesu ndiye anasema. Hajasema wewe ukiwa Mpentekoste, hajasema wewe ukiwa Mkatoliki, hajasema wewe ukiwa Muislamu, hajasema eti wewe ukiwa mashahidi wa Yehova au ukiwa Msabato, hajasema ukiwa eti uwe mtu wa dini fulani au uwe na cheo fulani, uwe ni mtumishi wa namna hii na nini, uwe ni mtendaji wa mtenda miujiza au uwe nabii, uwe nani. Yeye amesema hivi, amesema, ameweka wazi kabisa, akasema hivi, Akasema kwanza, mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Akasema hivi, yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Umesikia siri hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, mtu akifa na yuko ndani ya Kristo, tusiseme kwamba amekufa. Yule ni mwili tu ndio limetoweka hapa physically. Huyu naye amelala, yuko usingizini. Lakini sijui kama hata kusema kama yuko usingizini itakuwa sahihi. Maana hapa Yesu amesema hata akifa anasema anaishi. Kwa hiyo ametoka kwenye huu ulimwengu tunaoona kwa macho ya mwili, ya damu na nyama, huu ulimwengu. Ameingia kwenye ulimwengu ambao sisi hatuwezi kuona mpaka wewe ufike kule. Haleluya. Ndugu yangu, pigania, pigania nani hiyo hapo. Pigania jambo hilo ndugu yangu. Pigania jambo hili. Maana ndio jambo bora kabisa duniani. Haleluya. Akasema hivi, na yeyote aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Akamuuliza Martha, je, unasadiki haya? Unaamini haya? Kwa lugha nyingine, una imani ya namna hii kwamba mtu kama anaishi, kama uko hai na unamwamini Yesu, anasema wewe hutakufa milele. Na akasema ukimwamini Yesu Kristo, yani yeyote anayemwamini Yesu Kristo, akumbuka kule pale kwenye sura ya 8 mstari wa 51 tuliona kwamba ukitii neno la Yesu Kristo, anasema kwamba unafanyaje? Anasema hautaona mauti milele. Hautaona mauti milele. Na hapa akasema yani mtu yeyote amwaminie au aniaminie mimi, yani Yesu Kristo anasema hivyo kwamba hata akifa atakuwa anaishi. Sasa wewe umekaa hapo unateseka, unahangaika, unasumbuka, unataabika, unapanda milima, unashuka, unaenda huko, sijui uende wapi, ufanye nini. Wale wakwambie hili, huyu aseme lile, wale waseme yale, wale waseme hayo. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kujikatia tamaa, wa mateso na mahangaiko, unahangaishwa na dunia hii. Ndugu yangu, maandiko matakatifu yameweka wazi kabisa. Yameweka wazi, litii neno la Yesu Kristo. Watu wengi mnatafuta uponyaji, na wengi huwa wananiambia mimi naposema mimi sitendi miujiza, na nitaendelea kusema hili, nitasema hili siku zote kwamba mimi sio mtenda miujiza. Anayetenda, hata nikikuombea ukitenda, wala usitambue jina langu. Yesu ndiye ametenda. Anayetenda uponyaji wa kweli, muujiza wa kweli, ule ambao unaupata unakuwa ni wa kudumu, unatoka kwa Yesu Kristo. Sio hii unapona leo, leo kesho unarudi kule kule. Wanakwambia kwamba ulinde uponyaji wako lazima ubakie kwenye madhabahu hii. Huo sio uponyaji. Huo sio uponyaji wa kweli. Hao ni matapeli kama wengine. Anayeponya ni Yesu. Kwa hiyo wewe badala ya kuja kwa Yesu, milokole ya leo, Mikristo ya leo, mnashinda kwa manabii waganga wa kienyeji, mnashinda kwa hao mitume waganga wa kienyeji, mnakimbilia kwao siku zote. Na sisi tunawaambia acheni watu wa namna hii, acheni watu wa namna hii, ndugu zangu, watu ambao wanakuwa na mahubiri ya namna hii, waacheni wote kabisa. Mahubiri ya namna hii, miujiza ya namna hii, wanafanya mambo ya namna hii, yaani chumvi za upako, maji ya upako wawanyunyizie, wanaongea wananena kwa lugha ambazo ni za ajabu ajabu, Haujawahi kuzisikia wewe. Wanatenda muujiza kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu au Jumapili mpaka Jumapili. Ndugu zangu, kimbieni kwa Yesu. Amewaambia kabisa dawa ambayo ukiitumia, yani dawa hii lazima utaishi milele. Dawa unayotaka kutumia usife, ndio hii hapa. Atii neno la Yesu Kristo. Amini, muamini Yesu Kristo. Sio kuamini mtu, sio kuamini dini, sio kuamini chochote hapa duniani. Muamini Yesu Kristo Peke yake. Ndugu yangu, niamini kwamba umebarikiwa kutupokea ujumbe huu. Na kwamba hatutakiwi kufuata wanadamu, hatutakiwi. Kama unataka kuishi kabisa maisha yako uyamiliki, uone kabisa yes, naishi hapa, maisha haya naishi kabisa na naenda kuishi milele yote. Ndugu yangu, sio kwenda kwa kutafuta dawa au suluhisho kwa watu wengine, kwa manabii, kwa mitume au kwangu. Njoo kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Huo ndio utaratibu uliopo. Hiyo ndio dawa pekee ya kukufanya wewe uweze kuishi milele yote. Ndugu yangu, ubarikiwe sana kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninaishia hapa. Tuwe pamoja tena kwa mara nyingine. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.